Wagwan, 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 wagwan people. Kama kawaida hizo boy Safara Gathimiti hapa manzee, na leo niko maeneo ya Matopeni manzee. Huku kona. Yaani ukienda na Matopeni. So guys, hapa tena tuko na Mshembe Teng na tumepatana na pastor wake kanisa yenye anaendaga. So tunataka tusikie habari ya mzee.
Mzuri sana.
Wanakujua kama nani?
Naitwa Michael Njoroge, Pastor Michael Njoroge.
Pastor Michael Njoroge, kanisa gani?
GOM ama Great Outreach Ministry.
Great Outreach Ministry.
Yeah.
Huyu kijana unamjua huyu mwenye ako hapa nyuma?
Huyu kijana ni wangu, ni mkubwa wa youth, ni chairman wa mayouth, mateje hivi, vitu kama hiyo.
Aha. Aha. Hey, sasa nikuulize mzee. Huyu kijana
Pastor.
pastor, sasa nikuulize pastor. Huyu kijana anawezaje mnawezanaga na hiyo shengi yake kwa kanisa, mnaelewa kenye anasema?
Sababu yeye ni msanii mzuri, anafanyanga vituko ya kuinua vijana, anawaipandisha kutokana na vipawa vyake.
So ni kijana unamjua kwa tabia mzuri.
Ni kijana mzuri, ni kijana ambaye ako na tabia mzuri, anafanya kazi mzuri kanisani.
No, sasa nikuulize mzee. Kuna vitu zenye pastor. Pastor nikuulize. So huu kijana akiongea hiyo lugha yake, kuna watu wanasikiaga na wengine wasikiagi, ama wewe unasikiaga kila kitu kenye anasema?
Nasikianga na vijana wanakaa wakiwa hali ya kupenda hizi mambo.
So pia wewe unachangia hii lugha kwa kanisa.
Nachangia hizi msanii mambo ya lugha ya usanii.
Wacha tusikie hapa. Mshembe Teng, mambo vipi?
Fimbi titi ni mamba tasta amba tapa tukola pamba tasta.
Huyu ndio pastor wako wa kiroho. Pastor, songa hii upande tu. Tumepata pastor akiwa kazini, leo usijali. Huyu ndio pastor wako.
Undo pamba tasta wamba tangu niwenda chamba tachi amba take.
Aha. So nikuulize Mshembe Teng, ulianza kwenda kanisa lini ya huyu mzee, ya huyu pastor?
Nilikuwa nenda kitamba tambo lakini siwezi kuchomboto chati niwenda dembe teiri lakini ni ngimbe tia bado.
So wewe ndio nasikia chia.
Mimi ndo nini kuinterpret ya wazimbi ting.
So nataka ni by the nataka mtu illustrate vile wewe ukihubiri huyu aku interpret vile anafanya kwa kanisa, tusikie hiyo radha.
Sana ndamba tai mzinga.
For the first time.
Nihubiri kuhusu nini?
Bro, unahubiriki naye ana interpret.
Bwana asifiwe.
Bomba tana asifimbi tiwe.
Nataka kusoma katika kitabu cha Zaburi,
Anadamba tai kusomba toma kitamba tabu cha sabumbu turi.
mlango wake ni 125,
Mramba tango wamba take ni miambombo toja ishirini teni na tamba tano.
inayosema ya kwamba
Inayosembe tema ya kwamba tamba.
wanaomtumainia Mungu
Wanaomtumainia gombo tod.
ni kama mlima wa Zayuni
Ni kama mlimbi tima wa zayumbu tuni.
ambao hautingiziki.
Ambamba taa utingizimbi tiki.
Na kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima,
Na kama vile Jerusalem tem yuzungumbutua na mrimbi tima.
hivyo ndivyo Bwana anazunguka wanaomtumainia.
Hivyo ndivyo sajarembe te auzungukia wenye mtumaini tia.
Kwa hivyo mnaelewana na huyu pastor kwa kanisa. So ni kijana mzuri.
Sasa
Ni kijana mzuri sana.
Na wakati sasa tunaona pastor kijana kama huyu akona tattoo mkono, nyinyi kwa kanisa mumkatai?
Tatu.
Unajua ramba tada ni gani? Mzinga kwa anajua maana niko na namba tatu. Ni venye ndivyo majari, lakini unajua ramba tada ni gani?
Aya ba unakuwa unavaa koti mrefu.
Unajua mwili ni matope saa. Ukibaki utaishi mbiti yamba tapo.
So pastor, huyu kijana we umefurahia sana na ile, unajua huyu kijana ametrend sana na hii sheng yake.
Katika mambo ya kukuza vipawa anafanya kazi mzuri.
So umefurahia kabisa.
Katika mambo ya kukuza
Unajua kuna kanisa zingine vijana wa sheng wakubali, si no, wewe umekubalisha sheng kwako.
iko namna hiyo, sababu ni msanii, ni mambo ya usanii.
Na sasa nikuulize Mshembe Teng, kuna wimbo ya gospel unaweza tuimbia na hiyo sheng yako?
Ramba tada. Ya gospel kama nimbitiga kuna ngoma, hebu nikumbushe jamba tamo ile hiyo ndamba taje.
Kwa kanisa vile unatoka.
Hebu ambie mzinga sembe teme ngombo to majama ndio ya
Mzee imbe moja. Haya, pastor imba wimbo moja kanisa na lugha vile na imbo na uwe imbe na sheng.
Ainuliwe Bwana.
siku
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Sasa na wewe nataka na sheng wakati wa youth wakiimba ainuliwe Bwana wa mabwana, mnaisemaga aje kwa kanisa tusikie?
Ainulimbi tiwe bwambata.
Kweli ni pamba tani.
Kama na Zuma mafansi wanacheka hapo. Zuma mafansi wanacheka hapo. Ati hebu imba.
Ati ainulimbi tiye bwambatana. Wai ati amete simalizimbi tiye.
Hivi ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema na Sheng.
Ainulimbi tiwe bwambatana, ainulimbi tiwe metembe tenda. Acha ifike tu ambatano.
Kuna wimbo moja najua ya kanisa.
Gomba.
Muoyo Yesu, muoyo. Nataka utuimbie na Sheng, sawa? Muoyo Yesu, muoyo hiyo.
Emumbo toyo jimbe teso. Emumbo toyo jimbe teso. Ule alipamba tani. Lifani lipamba tani.
Si Sheng unaimba kila si wewe umesema how do you feel ukiwa mpaka na Sheng kwa kanisa?
Kumbutuka zopo toto tufanye kusho. Ina feel pimbi titi juu ni kitu yunimbiti na inaumbutua rumbutuga yote yombo tote. Yaani unaweza banja na ruga yombo tote yenye unadamba tai.
Oh.
Hadi kikasembete hadi kiriamba taku.
Wazi. So pastor, sasa nataka utupe neno la mwisho na huyu kijana atoe, tutamsaidia na alafu ndio tusikie. Wacha tusikie guys vile hawa say kwa church yao inakuaga. By the way, ukitaka church iko na Sheng, kuja hizi side za ati pastor kunaitwa aje?
GOM iko tu hapa Kayole, hapa karibu na kwa chief.
Wapi iko wapi? Ehe. Kwa haya.
Jio embe tem, jio embe tem kwa chimbi tifu machombo tom kayombo tole kombo tona.
So pastor nataka utupe neno lingine ya mwisho, chakula cha kiroho, alafu Mshembe Teng naye atumalizie tusikie.
John chapter 3
Jombo ton chapter 3 mbiti.
verse 14
Fambatas 14 bitin.
inasema ya kwamba
Inasembetema ya kwamba tamba.
kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba pale nyikani,
Ka vile msambete msare aliinua nini bitini? Alimesema aliinua nini?
nyoka wa shaba
Aliinua nyombo toka wa saba.
pale nyikani, hivyo ndivyo Musa, hivyo ndivyo mwana wa Adamu
Pale nyekamba tani. Hivyo ndio mwana wa damba tam ameinulimbitiwa.
ameinuliwa, ili yoyote atakao muamini
Ili yombo tote atakayemwamini
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotembete bali awe na uzimbi tima wa mirembe tere.
Haya, tumaliziane na kawimbo kamoja. Pastor aimbe kawimbo kamoja kenye anapenda kanisa na wewe ukamalizie na Sheng.
Kama
Ile wimbo yenye unapenda sana kwa kanisa ikiimbishwa.
hivyo moja, hivyo moja.
Acha pasta anajua ngoma mingi.
Pastor anajua
Mahubiri, mimi nimetalindiwa na mahubiri, si
oh, mahubiri.
Mahubiri ndo mahubiri.
mwimba
So unagojega wahubiri, waimbaji waimbe.
waimbaji waimbe.
Sasa jumini mwimbaji, acha nikuimbie Mshembe Teng amalizie. Haya, ni wimbo gani? Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
Chakutu maimbitini simbitina nambata mbiza kutombotosha. La atulimbite mrudi mbiti.
Cha kutumaini sina ila sawa, cha kutumaini sina
Ndio ndio kiambatasi. Chakutu maimbitini simbitina
ila damu yake Yesu.
imbiti la damba tamu yake imbetesu.
Manze guys, manze guys. Keep subscribing to my YouTube channel, Janet 200K subscribers manze. Kama kawaida hizo boys Safara Gathimiti hapa, na tulikuwa maeneo ya kina Mshembe Teng, na tulikuwa tumekuja kwa pasta wao tusikie vile Mshembe Teng anaenda kanisa.
Umesikimbitia chambata chetu ni gombo tori juu pamba pamba tasta kwamba tapa bado kuna mamba tasta anaperembetekana riemba tanga na yani huwezi potembetea.
Nimesikia ni ngori. Kabisa kabisa. Channel yako by the way pale YouTube inajitaje, social handles zako?
Mamba tasta in Kayombo tole, yani master in Kayole hadi TikTok hapo hadi kailifungua tuta itagrombo to tu hadi ngimbitina.
Wagwan, wagwan, wagwan. So guys, subscribe, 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 subscribe.
Manze siku zombo rap.
Yeah man.